Shalom, shalom mtu wa Mungu, hakika hakika wema wa Mungu na fadhila za Mungu zimekuwa pamoja nasi, na wema wa Mungu umetembea pamoja nasi siku ya leo. Ninamtukuza Mungu, ninamshukuru Mungu kwa ajili yako, ninamshukuru Mungu aliyekusaidia wewe kuamka salama, ninamshukuru Mungu aliyekuinua kwenye hicho kitanda, ninamshukuru Mungu aliyekuinua hapo ambako ulikaa, hapo ambako uliketi, na wakati mwingine ulijiona kabisa huwezi, lakini Mungu amekutia nguvu, and now we have a power. Ni kwa utukufu wa jina lake Mungu. Mungu atukuzwe sana, Mungu ainuliwe sana kwa namna ambavyo ametupigania nasi tumeiona siku njema. Kuiona siku njema, kuiona siku mpya ni ishara na ajabu za Mungu, ni ishara, ni moja ya ishara na maajabu ya Mungu ambayo Mungu hutuonesha watoto wake. Nasi tuendelee kuzidi kuona jinsi ambavyo Mungu anavyotenda mambo ya ajabu. Hebu tuingie mbele za Mungu, tumshukuru Mungu kwa kutuamsha salama, kwa kutupa tena kuiona siku njema, kuiona siku iliyo bora, kuiona siku nzuri. Ingia kwenye maombi, tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu ninasema asante, asante kwa upendo wako, asante kwa ukarimu wako, asante kwa msaada wako, asante kwa kunisaidia mimi kuamka salama, asante kwa kumsaidia pia huyu ndugu yangu kuamka salama. Hakika umetufadhili, hakika wema wako umekuwa sehemu ya maisha yetu, umetufadhili, umetusaidia. Mioyo yetu inashangilia na kufurahi katika jina la Yesu. Si kwamba tumestahili Baba yetu, si kwamba sisi imetupasa kuweza kuamka na kuiona siku ya leo. Hapana Bwana, sisi tunashukuru na kuona ya kwamba kwetu sisi hii ni upendeleo, kwetu sisi ni neema, kwetu sisi ni ishara, kwetu sisi ni moja ya maajabu ambayo tunayaona wewe ukitutendea, wewe ukitusaidia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba yangu na Mungu wangu, moyo wangu unakushangilia, moyo wangu unakusifu, moyo wangu unakuinua kwa namna ambavyo unatenda mambo makuu juu yetu, kwa namna ambavyo unafanya mambo makubwa juu yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninakushukuru. Baba, ninakutukuza. Baba, ninakuinua. Baba, ninakusifu. Pokea sifa, pokea shukrani zetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naomba damu yako ikatutakase, damu yako itusafishe, damu yako itutakase saa hii katika jina la Yesu. Tutenge na kila aina uovu, tutenge na kila aina tabia na mwenendo usiokupendeza e Bwana. Ninasogea mbele zako nikihitaji huruma zako, nikihitaji rehema zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. E Bwana, achilia nuru yako, achilia masamaha yako, achilia utakaso wako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Pokea sifa, pokea utukufu, heshima na zamani zako Bwana, katika jina la Yesu, amen. Mtu wa Mungu, tunapoingia mbele za Mungu siku ya leo, tutaenda kuomba kwa habari umuhimu wa kutembea na fadhili za Mungu kwenye maisha ya kwako, umuhimu wa kutembea na fadhila za Mungu kwenye maisha ya kwako. Kwa nini tunazungumzia fadhili za Mungu? Tunapozungumzia fadhili za Mungu, tunasema ni upendeleo wa kiungu ambao Mungu humpa mtu pasipo kustahili kwa uwezo wake mwenyewe. Ni upendeleo ambao Mungu humpa mtu pasipo kustahili kwa uwezo wake mwenyewe. Katika maisha kuna mambo ambayo hayawezi kupatikana kwa juhudi zako mwenyewe, hayawezi kupatikana kwa bidii ulionayo, hayawezi kupatikana kwa uwezo ulionayo, hayawezi kupatikana labda kwa akili ulionayo, hayawezi kupatikana kwa nguvu za kibinadamu, lakini hayo yanapatikana pekee kwa fadhili za Mungu, kwa fadhili za Mungu, kwa upendeleo wa Mungu. Na mtu anapotembea katika fadhili za Mungu, milango hufunguka kwa urahisi. Mtu anapotembea katika fadhila za Mungu, milango huwa inafunguka kwa urahisi. Hupata kibali mbele za Mungu na wanadamu, kwa sababu Mungu anapokufadhili kwenye eneo lolote, yeye anakupa kibali mbele zake na anakupa pia kibali mbele za wanadamu. Na wakati mwingine unapokea msaada usiotarajiwa, yani unaweza ukajikuta tu unasema kwamba mbona hichi kitu sikutarajia Kama nitakipata. Yaani unashangaa kuna mtu anasimama kwa ajili ya kukubeba kwenye eneo fulani, unashangaa kuna mtu anasimama kutembea na wewe kwenye eneo fulani. Why? Kwa sababu kuna fadhili za Mungu ambazo zipo kwenye maisha ya kwako. Kuna fadhili za Mungu ambazo zipo kwenye maisha ya kwako. Na wakati mwingine unauona tu mkono wa Mungu ukifanya mambo makubwa katika maisha yako, kwenye biashara, kwenye elimu, kwenye ndoa yako, kwenye familia yako, kwenye kazi ya mikono yako, ofisini kwako, kwa habari ya huduma pia unaona tu mkono wa Mungu ukiwa unakutembelea kwenye maisha ya kwako. Ni namna ambavyo Mungu ameamua kukufadhili. Fadhili za Mungu humtenganisha mtu na wengine. Fadhili za Mungu humtenganisha mtu na wengine na kumweka katika nafasi ya kuona matendo ya Mungu kwa namna ya kipekee sana. Fadhili za Mungu zina tabia kukutenganisha na watu wengine. Yaani ninapozungumza na watu wengine, maana kwamba inakutenganisha na watu wasio sahihi na watu wasio wa malengo yako, kwa sababu fadhila za Mungu zina tabia ya kumbadilisha mtu, ina tabia ya kumnyamazisha mtu kwamba huyu mtu alikuwa na tabia fulani, inaanza kumshape huyo mtu aweze kuishi maisha mengine. Ndio maana ya fadhili za Mungu. Kuna upendeleo unapata, kuna kibali unapata, kuna nafasi unapata. Na natamani kuambia kwamba unaposoma kitabu cha Luka 2:52 anasema Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Kwa lugha nyingine, alipokuwa anaendelea katika kukua, alipokuwa anaendelea katika hekima, ni kuna fadhili za Mungu ambazo zilikuwa juu ya Yesu Kristo, na hizo fadhili zilimsaidia yeye kukua katika hekima na kimo na kimo akimpendeza Mungu na wanadamu. Na ukisoma kitabu cha Zaburi 2:12 anasema maana wewe Bwana utambariki mwenye haki, utamzunguka kwa razi kama ngao. Yaani utamzunguka kwa razi kama ngao. Atamfadhili, atamfunika yeye, kwa sababu Bwana atambariki. Bwana atambariki. Na ukisoma pia kitabu cha Esther 2:17 anasema naye Esther akapata kibali machoni pake kuliko wanawali wote. Kwa lugha nyingine, Esther alipata fadhili za Mungu. Esther alipata fadhili za Mungu, na alivyopata hizo fadhili za Mungu alipata fadhili kuliko watu wengine wote. Mwanzo 39:21 ukisoma vizuri anasema lakini Bwana alikuwa pamoja na Yusufu akamfadhili. Bwana alikuwa pamoja na Yusufu akamfadhili. Ukiniuliza leo hii ni nani aliyekuwa anatembea pamoja na Yusufu katika changamoto zake zote, nitakwambia kwamba ni fadhila za Mungu ndizo zilikuwa zinatembea pamoja na Yusufu. Ni fadhila za Mungu ndizo zilizokuwa zinatembea pamoja na Yusufu. Ndio maana anasema lakini Bwana alikuwa pamoja na Yusufu akamfadhili. Kuna raha, kuna umuhimu sana wa kutembea katika fadhila za Mungu. Kwa nini nasema kwamba kuna umuhimu? Jambo la kwanza, fadhili za Mungu hufungua milango iliyofungwa. Fadhila za Mungu zikiwa kwenye maisha yako hufungua all door ambazo zimefungwa. Kama ni lango la kiuchumi litafunguliwa, kama ni lango la kibiashara litafunguliwa, kama ni lango la kifedha litafunguliwa. Kwa nini? Kwa sababu una fadhila za Mungu kwenye maisha yako. Lakini jambo lingine la pili, fadhili za Mungu huleta kibali mbele za Mungu na wanadamu. Fadhila za Mungu zina tabia kukupa wewe kibali mbele za Mungu na wanadamu. Ndio maana tumesoma ya kwamba kwenye kitabu cha Luka 2:52 inasema ya kwamba naye Yesu alikuwa akikua katika kimo na maarifa, akimpendeza Mungu pamoja na wanadamu. What does it mean? Ni kwamba Yesu alikuwa na fadhili za Mungu, alikuwa na ufadhili ambao Mungu ameachilia ndani mwake. Lakini jambo lingine la tatu, fadhili za Mungu huleta msaada usiotarajiwa. Kuna vitu vingi ambavyo hukuwahi kutarajia kwenye maisha ya kwako kwamba utayafanya au utayafikia, lakini because ya fadhila za Mungu kuna vitu ambavyo hukutarajia lakini unazipata. Kuna vitu ambavyo hukutegemea lakini unaviona kwenye maisha yako. Lakini jambo lingine, fadhila za Mungu huondoa aibu na kuleta heshima. Fadhila za Mungu ina tabia ya kuondoa aibu na kuleta heshima. Kwa hiyo tunatamani tumwambie Mungu, kupitia fadhila zako ondoa ile aibu ambayo imetafuna maisha ya kwetu, imetafuna maisha ya ndugu zangu. Kwa hiyo fadhila za Mungu zina tabia kuleta heshima badala ya aibu. Jambo lingine, fadhila za Mungu humfanya mtu afanikiwe hata mahali ambapo wengine wameshindwa. Fadhila za Mungu zinakufanya wewe uweze kufanikiwa hata mahali ambapo wengine wameshindwa. Kwa hiyo ndivyo fadhila za Mungu zilivyo, ndivyo fadhila za Mungu zilivyo kwenye maisha ya mtu mwenyewe ambaye anahitaji fadhila za Mungu. Nini ambacho natamani kuambie kwamba Daudi anazungumza kwenye Zaburi 84:11, anasema Bwana atatoa fadhili na utukufu. Nahitaji tukaombe, tumwambie Mungu atufadhili, Mungu atufadhili, Mungu atufadhili. Na nimekuambia kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kutembea katika fadhili za Mungu. Kuna umuhimu na faida kubwa sana ya kuwa katika fadhila za Mungu. Kwa hiyo unapoenda kuomba fadhili za Mungu, omba ukimaanisha, mwambie Mungu, ninahitaji unifadhili kwenye hii project. Mungu, ninahitaji unifadhili kwenye elimu yangu. Mungu, ninahitaji unifadhili kwenye biashara yangu. Mungu, ninahitaji unifadhili kwenye kazi ya mikono yangu. Mungu, ninahitaji wewe uwe mfadhili wangu kwenye ndoa yangu, kwenye mahusiano yangu, juu ya kila eneo la maisha ya kwako. Tamani ufadhili wa Mungu. Ufadhili wa Mungu ukiwa kwenye maisha yako, itakuwa ni very easy wewe kupata msaada, itakuwa ni very easy wewe kuona matokeo, itakuwa ni very easy wewe kusonga mbele, itakuwa ni very easy kushinda kila aina ya aibu ambayo inaletwa kwenye maisha ya kwako. Kwa hiyo make sure kwamba tunapoingia kwenye maombi, pray, pray, pray. Omba sana, omba sana pasipo kunyamaza. Na utakapoomba, kadri unavyoomba, Roho Mtakatifu ananionyesha, kadri unavyoomba kuna hatua ambayo utaenda kuvuka, kuna hatua utaendelea kuvuka. Kwa nini? Kwa sababu umeamua kuomba. Na omba ukimaanisha, omba ukimaanisha, na unapoomba ukimaanisha, hakikisha Roho wa Bwana anapozungumza na wewe unatekeleza kila ambacho anasema na wewe, kwa sababu unapofanya hivyo ndivyo inavyozidi kukua kwenye maisha ya kwako, ndivyo inavyozidi kukua kwenye maisha ya kwako. Tuingie tuombe, mtu wa Mungu. Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuita hizo fadhila za Mungu, anza kuita fadhila za Mungu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninasogea mbele zako e Bwana, ninasogea mbele zako tena Jehova, ninaomba fadhila zako e Bwana juu ya maisha yangu, juu ya maisha yangu, juu ya maisha yangu ya hapa duniani, kila siku e Bwana, kila dakika e Bwana, kila sekunde e Bwana, ninasogea mbele zako, ninasogea mbele ya kiti chako cha enzi, ninasogea mbele zako Bwana, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu ninasogea kwako Adonai, ninaomba fadhila zako, ninaomba fadhila zako, ninaomba fadhila zako Bwana, ninaomba fadhila zako Jehova, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo ninaomba fadhila zako juu ya maisha yangu, juu ya maisha yangu ya kila siku, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Achilia fadhila zako, achilia fadhila zako, achilia fadhila zako katika majira ya Bwana. Ninasogea mbele zako Bwana, ninahitaji fadhila zako kwenye kila hatua yangu, kwenye kila hatua yangu ninakukimbilia wewe Bwana, ninahitaji fadhila zako, ninahitaji wewe unifadhili kwenye maisha yangu, ninahitaji wewe unifadhili kwenye maisha yangu, maana sina mfadhili mwingine, sina atakayenifadhili kwenye maisha ya kwangu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni kweli Bwana wangu na Mungu wangu, nimetembea kwa akili zangu mwenyewe, nimefanya kwa akili zangu mwenyewe, lakini ye Bwana, katika majira haya ninasogea mbele zako, ninahitaji fadhila zako, ninahitaji fadhila zako. In the mighty name of Jesus. E Bwana, naomba fadhila zako, ninaomba fadhila zako, ninaomba fadhila zako kwenye maisha yangu e Bwana, katika kile ulichoweka ndani yangu, katika kile ulichoweka ndani mwangu. O Bwana, ninaomba fadhila zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninahitaji fadhila zako Baba yangu, ninaomba fadhila zako Mungu wangu, ninaomba fadhila zako Mfalme wa Falme, katika jina la Yesu na kwa Kwa damu ya Yesu. Ninaomba fadhila zako Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Achilia fadhila zako, achilia fadhila zako, achilia fadhila zako kwenye maisha ya kwangu Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninaomba fadhila zako Yesu, ninaomba fadhila zako Adonai, katika jina la Yesu, maana bila fadhila zako Bwana mengi nitashindwa kuyafanya, mengi nitashindwa kuyaona, lakini fadhila zako zikiwa ndani mwangu, oh, hakika Bwana nitauona ukuu wako, nitaona wema wako, nitaona baraka zako, nitaona Bwana ukiachilia nuru yako kwenye maisha ya kwangu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ee Yesu mwana wa Daudi, ninaomba unifadhili, ninaomba unifadhili kwa habari ya utumishi ulioweka ndani yangu, ninaomba fadhila zako kwa habari ya ile huduma ulioweka ndani yangu, ninaomba fadhila zako kwa habari ya ile kipawa ulioweka ndani yangu, ninaomba hizo fadhila zako kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Ninahitaji fadhila zako Bwana katika jina la Yesu. Kama ni dhambi ambayo Bwana nimeifanya ikainyamazisha fadhila zako kwenye maisha ya kwangu, ninaomba unitakase. Kama kuna tabia yote ambayo niliendekeza Bwana ikanyamazisha fadhila zako kwenye maisha ya kwangu, ninaomba unihurumie Bwana, ninaomba unisamehe Bwana, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Oh, Daudi akasema hakika wema na fadhili zako zitanifuata, zitanifuata, zitanifuata. E Bwana, nami ninaomba wema wako, naomba fadhila zako, naomba fadhila zako zinifuate kwenye maisha yangu, zinifuate kwenye hatua zangu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Baba yangu na Mungu wangu, ninaomba e Bwana, ninaomba e Bwana, unipe Bwana fadhila zako zikafungue malango ya baraka yangu, ninaomba ikafungue malango ya mafanikio yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na katika jina la Yesu. Fungua e Bwana kupitia fadhila zako. Ni kweli Bwana, zipo baraka zangu, zipo baraka zangu zilizozuiliwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ee Yesu mwana wa Daudi, ninaomba unisaidie, ninaomba unisaidie, ninaomba unisaidie Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninahitaji fadhila zako Jehova, ninahitaji fadhila zako Adonai, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. E Bwana, ninahitaji fadhila zako, ninahitaji fadhila zako katika jina la Yesu. Kwenye eneo langu la kiuchumi ninahitaji fadhila zako, ninahitaji fadhila zako kwenye eneo langu e Bwana la kifedha, ninahitaji fadhila zako kwenye eneo langu la kielimu, ninahitaji fadhila zako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bila fadhila zako Bwana siwezi kustawi kwenye hiyo kazi, bila fadhila zako Bwana siwezi kustawi kwenye hiyo biashara, bila fadhila zako Bwana siwezi kustawi kwenye hiyo elimu, bila fadhila zako Bwana siwezi kustawi Bwana kwenye hayo mazingira ninayoishi. Kwa jina la Yesu ninahitaji fadhila zako, ninahitaji wewe unifadhili, ninahitaji wewe unifadhili Bwana, ninahitaji wewe Bwana unifadhili, ninahitaji wewe unifadhili Jehova, katika jina la Yesu. Ninahitaji wewe unifadhili Baba yangu na Mungu wangu, ninahitaji fadhila zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba unifadhili Mungu wangu, ninaomba unifadhili Jehova Nisi, katika jina la Yesu Kristo. Nifadhili e Bwana, ili nione mema yangu. Ninaomba wewe unifadhili ili niweze kuona mazuri yangu. Ninaomba wewe unifadhili ili niweze kuona kustawi kwangu. Ninahitaji fadhila zako ili nione kupiga kwangu hatua. Ninahitaji fadhila zako, maana fadhila zako Bwana zitaniunganisha na watu sahihi. Fadhila zako Bwana zitaniunganisha na watu sahihi katika jina la Yesu. Nikiwa na fadhila zako Bwana nitakutana na watu wa hatima yangu. Nikiwa na fadhila zako Bwana.
Nitakutana na watu wa ndoto zangu. Nikiwa na fadhila zako Bwana, nitapiga hatua ambazo wewe Bwana umekusudia niweze kupiga, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Oh my Father, my Father, ninahitaji fadhila zako, ninahitaji fadhila zako, maana Bwana, nikiwa na fadhila zako nitayaona yale mema mengi, nitayaona yale mazuri mengi kwenye maisha ya kwangu, kwenye maisha ya kwangu nitakutana na baraka nyingi kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Ninahitaji fadhila zako, ninahitaji fadhila zako kwa jina la Yesu. Kwa habari ya biashara ile ninayoifanya, ninahitaji fadhila zako. Kwa habari ya hatua zile ninazopiga, ninahitaji fadhila zako. Mahali popote Bwana ninakopita na kukanyaga, ninahitaji fadhila zako. Sihitaji kwenda peke yangu, sihitaji kwenda kwa akili zangu, sihitaji kwenda kwa uwezo wangu, sihitaji kwenda kwa fikra zangu. Ninahitaji fadhila zako Bwana, ninahitaji fadhila zako Adonai. Ni kweli Bwana, mkwamo umekuwa mkubwa, ni kwa sababu sijaona fadhila zako, ni kwa sababu sijatembea na fadhila zako. Lakini leo ye Bwana, nikitembea na fadhila zako nitaona mema mengi, nikitembea na fadhila zako nitaona mazuri mengi, nikitembea na fadhila zako nitayaona yaliyo makuu mengi kwenye maisha ya kwangu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Achilia na ruhusu Bwana fadhila zako, ruhusu fadhila zako kwenye maisha ya kwangu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ruhusu fadhila zako kwenye maisha ya kwangu Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ruhusu fadhila zako kwenye kila eneo la maisha yangu, ruhusu fadhila zako kwenye kila hatua zangu, ruhusu fadhila zako kwenye kila hatua zangu e Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, naomba fadhila zako, naomba fadhila zako, naomba fadhila zako Bwana, ili niweze kuona mema yangu. Naomba fadhila zako ili niweze kuona mazuri yangu. Naomba fadhila zako ili nisiendelee kubaki hapa hapa. Naomba fadhila zako ili nisiendelee kubaki hapa Bwana, kwa jina la Yesu. Kupitia fadhila zako nitaona yaliyokusudiwa kwenye maisha yangu, nitakutana na watu wa hatima yangu. Kupitia fadhila zako Bwana nitaona e Bwana yale uliyoyakusudia kwenye maisha ya kwangu. Kupitia fadhila zako Bwana nitakutana na yale yaliyo yangu na yale yaliyokusudiwa juu yangu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. E Yesu, ruhusu zile fadhila zako, ruhusu fadhila zako juu yangu kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Ruhusu fadhila zako Bwana kwenye kila eneo la kustawi kwangu, ruhusu fadhila zako kwenye elimu yangu, ruhusu fadhila zako Bwana kwa habari ya ile ndoa, kwa habari ya ile kazi, ruhusu fadhila zako Bwana, fadhila zako zikuwepo Bwana. Hakuna uchawi wala uganga, hakuna uganga wala uchawi ambao utarudisha maisha yao, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Ee Yesu mwana wa Daudi, tunahitaji fadhila zako, tunahitaji fadhila zako ili tuendelee kuona kustawi kwetu, ili tuendelee kushinda kila aina ya changamoto, maana fadhila zako Bwana zina tabia kushinda kila aina ya aibu. Nami ninaposogea mbele zako, ninaomba kupitia fadhila zako ukanipe kushinda kila aina ya aibu, ukanipe kushinda kila aina ya tabia kupitia fadhila zako Bwana, ukanishauri, maana fadhila zako zina tabia ya kuonya, zina tabia ya kushauri. Nami ninasogea mbele zako. O ripashikitiriaka rikanduria basikitaya rimakanduria bashikitaya lerusekederiaba rekederiaba seketayo rekederiaba sekederiaba rapaseke rekederiaba shekederiabu. Bwana, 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 ninaomba unifadhili, nifadhili Baba yangu, nifadhili Mungu wangu, nifadhili Jehova Nisi, nifadhili Jehova Shama. Ribusikederiaba reketeriaka ribasheketeriaka, nifadhili Baba yangu, nifadhili Mungu wangu. Oh, nifadhili Jehova, nifadhili Jehova, nifadhili Baba yangu, katika jina la Yesu. Nahitaji kuona fadhila zako, nahitaji kuona fadhila zako, nahitaji kuona fadhila zako.
Kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Yesu wewe ni mwema, Yesu wewe ni mzuri, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. E Yesu, e Yesu, naomba unisaidie, naomba uniwezeshe, hakuna mwingine kama wewe, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Bwana, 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 fadhili maisha yetu, fadhili maisha yetu kwa ajili ya kesho yetu, e Bwana, ufadhili maisha yetu kwa ajili ya Bwana ya kesho yetu iliyo bora. Ninaomba ufadhili maisha yetu katika jina la Yesu. E Bwana, kama ulivyomfadhili Yusufu, naomba unifadhili na mimi, naomba unifadhili na mimi katika huduma ulioweka ndani yangu, katika biashara, katika kazi, katika kila eneo. Hebu mwambie Mungu akufadhili kwa namna alivyomfadhili Yusufu. Oh, akufadhili na wewe, akufadhili na wewe, akufadhili na wewe kama alivyomfadhili Yusufu, akufadhili na wewe, akufadhili na wewe kwenye maisha ya kwako. Sawa sawa na Mwanzo 39:21 anasema, lakini Bwana alikuwa pamoja na Yusufu akamfadhili. Oh, Bwana awe pamoja na wewe na akufadhili, awe pamoja na wewe na akufadhili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. E Yesu mwana wa Daudi, e Yesu mwana wa Daudi, ninaomba uwe pamoja nasi, ninaomba uwe pamoja nasi, ninaomba uwe pamoja nasi, naomba uwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. E Bwana, uwe pamoja nasi na utufadhili, na utufadhili, ili tuweze kuona yaliyokusudiwa juu yetu, tuweze kuona mazuri zaidi, tuweze kuona yaliyo mema zaidi, tuweze kuona yaliyo makuu zaidi, tuweze kuona yaliyo bora zaidi, tuweze kuona yaliyo makubwa ndani ya maisha yetu zaidi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. E Bwana, kama ulivyotembea na Yusufu, tembea na sisi e Bwana, tembea na sisi Bwana, kama ulivyomfunulia Yusufu, tufunulie na sisi, kama ulivyomfadhili Yusufu akashinda uzinzi, akashinda kila aina tabia ya uovu. Oh Bwana wa majeshi, tembea na sisi na utufadhili, tuweze kushinda kila aina uovu, tuweze kushinda kila aina tabia mbaya, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Naomba fadhili zako Bwana zinitenganishe na aibu ya kushindwa, na aibu ya kukataliwa. Naomba e Bwana fadhili zako e Bwana zinitenge na kila aina aibu, zinitenge na kila aina e Bwana ya mwenendo, zinitenge na kila aina tabia ya kukataliwa, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Oh, fadhili zako Bwana, fadhili zako Bwana zinitenge na kila aina hali ambao ni kinyume chako, zinitenge na kila aina hali ya kukosa kibali katika jina la Yesu. Fadhila zako Bwana zinitenge na kila aina hiyo hali, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, ninaomba mkono wako wa fadhili uniinue kutoka kiwango nilichopo e Bwana sahi, uniinue kutoka kiwango nilichopo sahi kwenda kiwango kingine cha ushuhuda, kwenda kiwango kingine cha ushuhuda katika jina la Yesu. Ninaomba fadhili zako ziniinue, ninaomba fadhili zako ziniinue, ninaomba kupitia mkono wako Bwana fadhili zako ziniinue, fadhili zako ziniinue, fadhili zako ziniinue katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Reketeriama sheketeriaba rabaseketeriaka rekeneriama shekeneriaba. Oh, fadhili zako Bwana, fadhili zako Adonai, fadhili zako Jehova Jire, fadhili zako Jehova Shama, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ninahitaji fadhila zako Bwana, fadhila zako Jehova, fadhila zako Mungu wangu, fadhila zako Adonai, fadhila zako, fadhila zako Yesu, fadhila zako zinibebe, fadhila zako zinibebe, fadhila zako zinibebe pale ambako itai Bwana akili za mwanadamu zilikoishia, pale ambako ujanja wa mwanadamu ulikoishia, ninaomba fadhila zako zinibebe katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. E Bwana, fadhila zako, fadhila zako, fadhila zako katika jina la Yesu. Ni fadhili Bwana, ni fadhili Bwana, ni fadhili Bwana.
Nifadhili Bwana, nifadhili Bwana, nifadhili Baba yangu. Zaburi 84:11, Bwana atatoa fadhili na utukufu. Naomba utoe fadhili zako Bwana na utukufu wako. Naomba utoe fadhili zako Bwana kwa ajili yangu, kwa ajili ya yule pale, kwa ajili ya huyu hapa. Toa fadhila zako Bwana, tufadhili Bwana, tufadhili Baba yangu, tufadhili Yesu Kristo, tufadhili Mfalme wa Falme, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Nahitaji fadhila zako, nahitaji fadhila zako, nahitaji fadhila zako, nahitaji fadhila zako, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Nahitaji fadhila zako, nahitaji fadhila zako katika jina la Yesu. Fadhila zako Bwana, ninaomba unifadhili kwenye ile kazi, ninaomba unifadhili pale ofisini, ninaomba unifadhili kwa habari ya ile huduma ulioweka ndani yangu, naomba unifadhili kwa habari ya marafiki zangu, ninaomba unifadhili Bwana kwa habari ya watu sahihi uliowakusudia kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nifadhili Baba yangu, nifadhili Mungu wangu, nifadhili Adonai, nifadhili Jehova Shama, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Nifadhili Bwana, nifadhili Bwana kwa habari ya maelfu na makumi elfu na malaki elfu ya watu ambao umekusudia kuwaleta mbele yangu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Nifadhili Bwana, nifadhili Bwana, nifadhili Bwana kwa habari ya kazi ya mikono yako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. E Bwana, fadhila zako zikiwa kwenye maisha yangu, nitaona matokeo makubwa, nitaona kuinuka, nitaona kusimama, nitaona kushinda, nitaona e Bwana kustawi, nitaona kupiga hatua, nitaona faida. Reketeriaba reba seketa reketeriaba sheketaya rekederiaba sekederiaba reketeriaba seketaya repopopopopo reketeria kanoriaba. Oh Bwana, Bwana Adonai, Adonai, nahitaji fadhila zako, nahitaji hizo fadhila zako, maana nitapiga hatua, nitazidi kwa karibu yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nitapiga zile hatua ambazo wengine wameshindwa kupiga, nitaenda kule ambako wengine wameshindwa kwenda, kupitia fadhila zako Bwana, kupitia fadhila zako nitaona yale ambayo wengine wameshindwa kuona, nitafanya yale ambayo wengine wameshindwa kufanya, in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Nahitaji fadhila zako, nahitaji fadhila zako, nahitaji fadhila zako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila kizuizi, kila roho inayozuia fadhila za Mungu kwenye maisha yangu, nakemea, nakemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Iwe roho uvivu, iwe roho uovu, iwe roho tabia mbaya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Iwe roho maneno, kwa damu ya Yesu. Iwe roho kata tamaa inayozuia fadhila za Mungu kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Leo leo natangaza ya kwamba hakika wema na fadhila za Bwana zitanifuata, hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata siku zote za maisha yangu. Oh, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, wema wa Bwana na fadhila za Bwana zitanifuata, zitanifuata mahali nitakapopita, mahali nitakapokanyaga, fadhili za Bwana zitanifuata. Mahali nitakapokwenda, fadhili za Bwana zitanifuata. Mahali nitakapopaingia, fadhili za Bwana zitanifuata, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Fadhili zako, fadhili zako Adonai, fadhili zako Adonai, fadhili zako Jehova, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ruhusu fadhila zako, ruhusu fadhila zako, ruhusu fadhili zako e Bwana kwenye maisha ya kwetu, kwenye maisha ya yule mama, kwenye maisha ya yule baba, kwenye maisha ya yule kijana. Ruhusu fadhila zako, ruhusu fadhila zako.
Kwa damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Ee Yesu, ruhusu fadhila zako, ruhusu fadhila zako Mwokozi wangu, ruhusu fadhila zako Mwokozi wangu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Mema yako yatawale maisha yangu, fadhila zako zatawale maisha ya watoto wako katika jina la Yesu. Iwe usiku iwe mchana, fadhila zako e Bwana zitawale maisha yao kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Thank you Jesus, thank you Jehovah, thank you Adonai, thank you Jehovah, thank you Jehovah Shalom, in the mighty name of Jesus. Sante Yesu kwa upendo wako, sante Yesu kwa kutusaidia, sante Yesu kwa kutuwezesha, sante Yesu kwa kutufungulia mlango, sante Yesu kwa kutupigania, sante Yesu kwa kuruhusu fadhila zako ziwe kwenye maisha yetu siku zote za maisha yetu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Thank you Jesus. Sante Bwana, maana umetufadhili. Sante Yesu, maana umetufadhili, na siku yetu unaenda kuifadhili, majira yetu unaenda kufadhili, nyakati zetu unaenda kufadhili, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Ninakuinua na kukusifu Mwokozi wetu na Mungu wetu wa mbinguni, kwa sababu ya upendo wako, kwa sababu ya nguvu zako, kwa sababu ya mamlaka yako. Ninatangaza kuwa nitatembea katika fadhili, kibali na neema ya Mungu siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu. Rudia tena kusema hivi ya kwamba ninatangaza kuwa nitatembea katika fadhili, kibali na neema ya Mungu siku zote za maisha ya kwangu. Ninatangaza kuwa nitatembea katika fadhili, kibali na neema ya Mungu siku zote za maisha yangu. Mungu akubariki, Mungu akuinue, Mungu akuheshimishe, Mungu akutetee, Mungu akupe kustawi na Mungu akupe kukua. Hautakuwa wa kawaida, hautakuwa wa kawaida, maana fadhili za Mungu zitahifadhi na kufunika chochote cha kwako. Fadhili za Mungu zitatembea nawe kwenye biashara yako, kwenye kazi ya mikono yako, kwenye kila jambo unalolitenda, huko ofisini utakapokwenda, kwenye huduma ya kwako, fadhili za Mungu zitakuwa pamoja na wewe. Ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen.